Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Festo Leonard, ni mtaalamu wa maabara kutoka hospitali ya Platinum, lakini pia ni mratibu wa damu salama kutoka hospitali hiyo, na tupo katika maonyesho haya Nane Nane mwaka 2025 tukiendelea na zoezi hili katika kuonyesha mambo mbalimbali ambayo sisi kama hospitali tunayatoa. Na kwa mwaka huu, mwaka 2025, tunaenda kwa kauli mbiu ambayo inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi mwaka 2025. Na tunaendesha pia zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari, na kuna watu wengi wamekuwa wajitokeza katika zoezi hili, na moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika kuchangia damu ninaye hapa Blaza, na naomba nimkaribishe kwa ufupi aweze kuelezea kile ambacho amekiona na ni kwa namna gani ameweza kujisikia. Karibu sana Blaza.
Asante ndugu yangu.
Ndio.
Kwa majina naitwa Geoffrey Christopher Mbondo.
Ndio.
Ni vijana wa Scout. Mimi kama mimi nilitokea fursa ya kujitolea kuchangia damu kwa sababu niliona mama wengi wajawazito wanahangaika wakiwa hospitalini kutokana na damu, kwa ukosefu wa damu, na mimi nikawiwa katika hilo kwanza, kwa nini siende Platinum nikajitolea kuchangia damu mama wajawazito na watoto ambao sasa hivi wapo wanapokusana majanga barabarani au sana barabarani, watu ambao wanapata ajali wanapungukiwa damu, wanahitajika damu, ambapo wanakuwa damu wana kiwango cha damu kingi inakuwa kimeisha, ila tunabidi support kwa support ambao damu imeisha kwa changia moja na mbili, sababu naambia unapojitolea hujui na kesho yako itakuwa vipi.
Ndio.
Tukiangalia kwamba moyo unapojitoa kwamba ni fursa unapata moja mbili kwamba unachangia, na naamini Platinum mwenyewe watafikisha kwenye watu husika ambao mgonjwa anakuja atapatiwa damu na itakuwa mwenyewe atafurahi kwamba Platinum amefanyia moja mbili tatu, japokuwa atajua nani ka nichangia, ile inakuwa kwenye moyo wangu na mimi nimefurahi kwamba damu yangu mtu fulani nimemsaidia kwa 100%.
Ndio. Na kama unavyoweza kuona niko na kaka hapa na ameweza kuelezea vitu mbalimbali ambavyo yeye ameweza kuiwa na mwisho wa siku ameweza kuchangia damu. Sasa labda nikuulize, je, unamwambia nini yule mtu ambaye hajapata hii fursa kuja kuchangia damu? Inawezekana labda mwingine anaogopa na vitu vingine. Haya, karibu ongee na Mtanzania ambaye hayuko tayari kuja kuchangia damu.
Mimi nawaambia kwa Watanzania wenzangu, hii zoezi si la hatari, ni zoezi ambalo ni zuri kwa sababu kama sindano kila siku mnaziona mnazitumia, ila nawashauri ndugu zangu, kwa sababu hatujui maisha wenzetu yako vipi mpaka leo hii. Kujitolea ni kitu cha busara na kitu cha hekima sana. Niwaombe kwamba zoezi ni kitendo cha dakika 10 au 15 ambapo hauna maumivu yote, utasikia utaumwa au kuzidiwa. Kwa hiyo tukijitoa na sisi tukija kuchangia damu itakuwa tumefanikisha malengo ambayo wenzetu wanahitaji kufika kama sisi. Kuna watu najua mpaka leo hii wako hospitali hali mbaya, wanahitaji kuwa kama sisi, ila ninavyowasupport wanatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, na wenyewe wanashukuru. Kwa hiyo niombe ndugu zangu ambao mpo ndani katika maeneo ya maonyesho ya Nane Nane, Platinum wapo na wanatusubiria sisi, na muda unazidi kwenda. Kwa hiyo unapojitoa leo, kesho kuna kitu fulani unaongeza katika maisha yako. Hata kwa upande wa kidini tunaangalia, ukijitoa naye Mungu anakuona hizo ambayo tumeifanya. Kwa hiyo niwaambie Platinum ya leo iko kwa ajili yetu sisi sote, tujenga na kuhakikishia kwamba tunapata huduma bora na kila mtu ambaye ataifurahia. Mimi niwahakikishie kwamba Platinum wapo bomba sana. Karibuni sana ndugu zangu.
Sawa. I say brother, mimi nashukuru sana na naomba ukutane na Mtanzania yoyote wewe mkaribisha katika banda la Platinum na umwambie kabisa kwamba hii huduma ya uchangiaji wa damu inaendelea.
Nashukuru.
Yeye akaribie tu muda wote, sisi tuko wazi kuweza kumpokea na tutampa elimu kwa yule ambaye anakuwa anaogopa au anakuwa hajapata elimu, basi tunaweza kumuelimisha na mwisho wa siku akachangia damu na mwisho wa siku akaokoa maisha ya yule mwenye uhitaji.
Asante. Na mimi nahakikishia nitakuwa mfano bora katika Platinum.
Haya, nashukuru sana. Asante sana.
Asante bwana.
Ewe Mtanzania, karibu sana uweze kuchangia damu ili uweze kuokoa maisha ya yule mwenye uhitaji. Asante sana.